Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Leo tumetembelewa na mgeni mwingine mzuri kabisa. Nitampa fursa, utaweza kumfahamu yeye ni nani, ametokea wapi, anafanya nini na mchango wake mkubwa ndani ya Injili. Ataweza kueleza mwenyewe. Shalom shalom, mgeni wetu.
Shalom.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Alama Online TV.
Asante, nashukuru.
Yeah, katika kipindi chetu cha Gospel Matters kuna mpenzi mtazamaji kule anatamani kukufahamu. Wewe ni nani? Unatokea wapi? Unafanya nini na nini? Hebu tunatamani kukujua.
Nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji, Mwinjilisti, Mwimbaji VAILETH MWAISUMO, na kwa sasa Mungu amenipa neema ya kuwepo Mafinga Mufindi.
Umesema kwa sasa upo Mafinga. Maybe najua ulitokea mahali fulani. Hebu tupe historia yako fupi tu kidogo tuweze kukufahamu kiundani.
Mimi ni mtu wa Mbeya, kwa maana ya kwamba mimi ni Mnyakyusa, Tukuyu, lakini pia nimeishi Kyela, nikatoka nikaenda Dodoma kwa habari ya elimu na kazi pia. Kiprofessional mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ninavyosema kwa sasa niko Mafinga, unaweza elewa kwamba nimepita Mbeya, nimepita Dodoma, na namshukuru Mungu tuko Mafinga mimi na familia, kwa maana ya Mr. ambaye ni pastor, tuko hapa tunafanya kazi ya Mungu hapa.
Vizuri sana kwa utambulisho mwingine wa historia yako fupi. Lakini tunatamani kujua maisha yako ya kihuduma yameanzia wapi? Na tunajua kabla ya huduma huwa kinatangulia kitu tunasema kumpokea Kristo.
Yeah.
Safari yako ya wokovu ilianzia wapi, ikapita wapi mpaka hapa ulipo? Tupe kidogo tuweze kufahamu.
Safari yangu ya wokovu ni nzuri na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya kuwa na safari nzuri. Mimi nimeokoka nikiwa form 1 2001 Kyela kwa Pastor Kasunga. Kwa hiyo kuanzia pale nikapata neema ya wokovu. Lakini haikuishia hapo. Nilipopata neema ya wokovu, Roho Mtakatifu akanipa zawadi ya utumishi. Nilipokuwa nimekuwa sasa katika wokovu, naweza kuelewa form 1 ni ile mtu unaanza kujitambua, kujielewa.
Kujielewa.
Kwa hiyo nimekuwa kujielewa ndani ya neema ya wokovu. Kwa hiyo nikaanza kumtumikia Mungu sasa kwa sehemu. Nilipofika sana sana form 5 na of course advanced pale Dodoma Sekondari, wanaelewa sana kwenye issue ya CASFETA. Nilivyokuwa nimeokoka nilikuwa nina kitu natamani kuwa mwimbaji, lakini officially kabisa nikasema kutoka mbele za watu ilikuwa ni form advance Dodoma Seki kwenye joint mass zile. Basi mimi nilikuwa nakwenda pale na nyimbo yangu tu ya nini unasema kavu, nafika pale, jamani na mimi nina wimbo, basi naimba. Kutokea pale nikakuta shauku na kiu inazidi kuwa kubwa. Nikamshukuru Mungu akanipa neema ya kufika chuo kikuu cha St. John mwaka 2007 nafikiri. Kutoka pale ndo nikapata neema ya kuweza kuingia studio na kurekodi.
Na ikiwa ni mwaka elfu
Umeona? Kwa hiyo of course 2007 nilizindua albamu yangu mwaka 2010, albamu yangu ya audio ya kwanza. Kwa hiyo pale ndo nikapata neema ya kuanza kuwa mwimbaji officially wa kurekodi. Lakini nyuma nilikuwa ni mwimbaji
sema akapela
akapela, yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema safari ya huduma ilianzia pale nilipokoka. Kwa hiyo Mungu alivyoniokoa akanipa na kitu cha kufanya katika ufalme wake. Na ninaposema safari, nimesema ni mwimbaji, ni mwinjilisti. Na safari ya uinjilisti kadhalika.
ilianzia pale pale.
Nimeanza kutumika uinjilisti nikiwa nafanya, yani vinakwenda pamoja. Kwa hiyo nimetumia kwenye nafasi mbalimbali za uongozi CASFETA, na unaelewa CASFETA ni utumishi, ni ujana. Kwa hiyo tunatumia katika kuhubiri. Kwa hiyo nikaanza pale kufanya kazi ya Mungu pia kupitia kuhubiri rasmi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu alinipatia, nafikiri kimo ndani. Ndio maana akaniita. Mimi nasema aliniita mapema kwa sababu alikuwa na kazi na mimi kubwa ya kufanya. Yes. Na amenitengeneza. Maana ningechelewa nisingepata ile time ya kutengenezwa. Kwa ile time ambayo Mungu amenipa ya 2001 mpaka sasa hivi ni miaka 10 na ngapi?
Almost kama 10 na
20, 19. Kwa hiyo ni miaka ambayo ya kutengenezwa sana kwenye huduma, especially huduma ya nafikiri kutengenezwa sana kiroho. Yeah, ili nifae kwenye zile huduma ambazo Mungu amenipatia. Yes.
Tunashukuru mama kwa sababu kwa sasa tunafahamu safari yako ya huduma ilianzia wapi na mpaka hapa ilipofika.
Asante. Yeah.
Tunatamani kujua mpaka sasa labda kuna albamu ngapi umeziachia, zipo hewani, Zinasikika tayari.
Album ninazo. Nimekwambia chuoni nilikuwa nayo album ya kwanza 2000 na ngapi, naondoka pale 2010. Yes. Kutokea pale, yani mimi kwa sababu kipo ndani. Kwa hiyo yani ni maisha, utumishi kwangu ni maisha. Kwa hiyo kila wakati nafanya vitu vya kiungu. Umeona? Ile album ilitembea kwa sehemu. Watu wa Dodoma, na nilizindua Dodoma. Na nilikuwa mzinduzi mkubwa sana wa Dodoma. Alikuwepo pale Mbasha na mke wake kipindi kile bado wapo, alikuja kunisindikiza kwenye uzinduzi. Kwa watu wa Dodoma album wanao sana, kwa inaitwa Kutana. Lakini sikufanikiwa kufanya video. Basi nikafanya nyimbo nyingine kwa kipindi kile ilikuwa inaitwa Acha Niimbe. Ile nyimbo kwa watu wa Dodoma, kwa sababu Mungu alinipa tu kwamba nifanye huduma kwa mahali, yes. Mipaka ilikuwa ya mahali fulani. Kwa hiyo kwa watu wa Dodoma wakawa wameipata Acha Niimbe video. Umeona? Lakini nikaja nikashoot albamu nyingine inaitwa Goliath Utaanguka. Kama kawaida. Watu wanaweza wakawa mipaka. Unajua kila kitu Mungu anakiruhusu kwa muda, kwa wakati. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuruhusu uende Samaria, wakati mwingine anaambia nenda Yudea. Umeona? Kwa hiyo ile Goliath sana ikawa kwa mfumo wa nini? Wa video. Pia watu wameipata. Watu wameipata. Lakini sasa ina maana albamu ya video nimekwambia Acha Niimbe, Goliath ya. Na sasa ninafanya video ya tatu. Kwa hiyo kwa audio obvious nikiangalia hata ile, kwa sababu kuna watu sikufungia ndani kwamba nimetoa album nikaweka ndani, hapana. Kuna watu wana copy ya mimi, yani wananijua mimi hata nikisema hata kama ni wangapi, lakini wanajua mimi ni kazi zangu wanayo ndani. Ya, kwa hiyo kwa album ya audio ziko 4, kwa album ya video hii ambayo ninaimalizia sasa hivi, ambayo watu wamepata wimbo mmoja unaitwa Umebaki Mwenyewe, umeenda kwa sehemu na watu wanaofahamu, ina maana itakuwa ni album ya video ya tatu, audio ya 4. Lakini niamini mimi nina nyimbo nyingi sana, kwa sababu kama kitu kimo ndani unaweza elewa, unatembea, unaimba, unatembea. Sasa ukipata hata ka access, namshukuru Mungu kwa sababu nina ka access ka kwenda wapi? Studio. Kwa hiyo utakuta nina nyimbo nyingi pia zimo ndani, alafu nyingine zipo kichwani. Kwa hiyo watu watarajia, tunachoomba tu Mungu kwamba sasa kama walivyosema, unajua kimwambia una album tatu uko hapo hapo. Ni kama kitu cha kushangaza. Najua unaweza kuwa na saa hiyo waje. Yaani ni kama mtu anafikiri naanza kuimba leo. Actually sijaanza kuimba leo. Kuna watu wametoka ni mastaa. Mimi walinikuta.
Yaani
Yeah. Walinikuta nipo. Ila watu ndio sasa kuna watu unajua wanaposema historia Leah, wewe ni mtangazaji, of course watu lazima wajue kwamba wewe ni mtangazaji na nakufahamu ni Leah. Leah, wewe tunakufahamu hapa, lakini kuna watu wanakufahamu zaidi. Umeona? Vile tunapokuona leo wewe la sio ni mtangazaji, kuna watu wanajua Leah huyu alianza kutangaza hapa hata Sunday school, si ndio? Kwa hiyo ki background kuna watu wanifahamu nimeanza wapi. Umeona? Kwa hiyo nimeanza muda. Kwa hiyo na mimi ninachokifanya ni kumtumikia Mungu kwa wale watu ambao Mungu amenipa. Natumika kwa uaminifu sana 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 kwa wale Mungu ambaye amefanya nini? Amenipa. Kwa hiyo lakini sasa hivi nimemwambia Mungu, hebu panua hozi sasa. Panua, kwa sababu mtu na mtatu afu anakuona bado unanesa. Nacho niambia Mungu, hebu fanya kitu, badilisha.
Okay, sawa. Sasa kwa hapo tunaweza kuuliza kwamba nini sababu ya mazingira kama hayo, kwamba sasa unajikuta unatamani kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini mambo yanaonekana kama vile yana sua sua. Nini tatizo?
Of course mimi kwangu si tatizo. Yaani Biblia inasema tunakuwa utukufu hata utukufu. Yaani ninapokuambia albamu tatu zilikuwa za utukufu wake kwa kipindi kile. Na believe me ni albamu ambazo kwenye eneo ambalo nililokuwepo Mungu alikuwa amezipaka mafuta, watu wanazo sana. Yaani ninavyokuambia Kutana, wakati inatoka Dodoma, nilikuwa nikipita kwenye maduka kwa mimi tu hivyo. Nafikiri ilikuwa of course kwa kipindi kile kama ningekuwa nimepata labda sasa nimeamua si kwenda kwenye hivyo kwenda kupata si media si nini, na mimi ningelikuwa ni kubwa zaidi. Lakini nilikuwa naona wale ambao wakipata albamu yangu kwa sehemu husika, kuna kitu unaona kabisa kwamba albamu imefanya. Nikwambie kitu siri moja. Mimi mkuu wa shule wa St. John University alikuwa mgeni wangu mimi rasmi kwenye uzinduzi. Akanipa ushuhuda mmoja. Mke wake alikuwa anaumwa, akachukua ile tape yangu akaweka ndani akapona. Umeona? Kwa hiyo ni mama ndo alinipigia simu, sio yeye, mama. Mke wake ndo akanipigia simu kwamba mwanangu nimepata sija yako nilikuwa naumwa nikaweka.
Nikapona. Maana yake nini? Nilikuwa siko sana kujua ili albamu itembee nini nini, unajua kuna vitu vingi ninavyotembeza. Nilikuwa sana niko kwenye lile kwamba nafanya kitu afu create impact. Lakini pia sasa ndio ufahamu, Mungu anasema utukufu hadi utukufu, maarifa ya kiungu yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa albamu ya kwanza ilivyokuwa imesogea, sio albamu ya pili, tena sio albamu ya tatu itakapokuwa. Yes, kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hata kwenye unaona hata kwenye platform huko najitangaza. Lakini ni yule kuna kazi zipo ambazo zimefanya matokeo tofauti kwa watu. Kwa hiyo nafikiri ni majira na nyakati na maarifa. Maarifa sasa hivi maarifa yameongezeka na yametufikia. Let's say mimi ni wa kijijini leo. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuelewa vitu, lazima mtu akwambie habari ya kitu ndio ufanye, si eti? Kwa hiyo mimi nilikuwa tu najua unaingia studio, unatoa CD, basi nimemaliza. Ndio nilichokuwa nafanya.
Okay. Sasa nini maono yako katika huduma hii sasa? Maana kuna huduma nyingi, lakini niseme tu kwa ujumla, nini maono yako katika kazi, katika kumtangaza Kristo? Aidha ni katika uimbaji ama katika uinjilisti. Nini maono yako?
Maono ambayo naweza nikasema ya kwangu ni kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu sana. Biblia inasema alaniwe mtu yule afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo ni kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia watu wana mtazamo gani juu ya hiyo kazi inapaswa kufanywaje. Ila mimi nifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu sana na kwa nguvu sana. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kama unatamani kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa nguvu, utamani heka moja.
Nini unatamani kitokee kwenye huduma yako, kifanyike kwa huduma yako ya sasa ambayo inalenga yale maono ya mbele zaidi? Maana naamini kwamba unatamani huduma yako ipenye hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Nini mtazamo wako? Nini yani shauku yako?
Yeah. Kila mtu anaweza kuwa mwimbaji. Tofauti ni namna ambavyo Roho Mtakatifu anaoperate katika huo uimbaji wako. Na Roho Mtakatifu ni mponyaji. Kwa hiyo shauku yangu kubwa, believe me, ni kuona Mungu anatembea sana. Nikiimba, nikihubiri, nikifanya chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu, watu waguswe sana. Nafanya sana kwa sababu by the way sihubiri tu katika platform za kanisa au za uwanjani, japokuwa ninahubiri huko, lakini pia ninahubiri kupitia mitandao. Na nimepokea shuhuda kubwa sana ambazo zimeona kwamba zimeonyesha kwamba ule ni utumishi kamili. Kwa natamani, shauku yangu kubwa, pia nasema maji yatoke kwenye viwiko kwa mkotini, yajae, yafurike. Yaani kiasi kwamba nikishika tu mic nimeitwa kwenye kanisa la Apostolea, cha
Oh, hallelujah, hallelujah. Oh my God.
kwanza watu wanafunguliwa. Hicho ndio shauku. Kwa hiyo hivyo vingine vipo, lakini kufanya ile kazi ya Mungu ambayo inaonekana, inayoacha alama. Kwa sababu siwezi nikasa shauku yangu ni na watu milioni 1 wakati huduma ni useless. Umeona?
Haina matokeo.
Haina matokeo, lakini matokeo makubwa ni yale ambayo tutalipwa mbinguni. Sio kulipwa kwa kuwa watu milioni 1 au watu 10,000, ila ile huduma yako imebadilisha, imefanya nini katika ufalme wa Mungu. Hicho ambacho natamani kwamba nikisema Yesu anaokoa watu, ile neno lipenye, alafu watu waokoke. Nikisema Yesu anaponya, basi imani kwa mtu iumbike, alafu mtu apokee uponyaji. Hicho ambacho nakitamani sana.
Na katika hilo unalolitamani, sasa ni hatua zipi umezichukua au umeshaanza unatarajia kuzichukua ili kufikia pale ambapo unapatamani?
Hatua ni zile zile za kiroho, kwa sababu Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Utendaji wake alipotenda kwa Elia ndio kanuni ile ambayo anatenda kwetu. Na kanuni kubwa ni utakatifu na kutii sauti ya Mungu na unyenyekevu. Nafikiri hivyo vitu ndio vitu main. Kwa hiyo ni kulinda, ni kukaza, ni kufanya, kwa sababu yani kujitenga na dunia, kujua kwamba focus yako, Biblia inasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo kama umeokolewa, kwa hiyo ujua kwamba focus yako ya kwanza wewe ni kuishi kulingana na Kristo anavyotaka. Alafu pale kwa uaminifu, kwa sababu ukisoma Biblia yule zile talanta, unanielewa, ndio huduma, si ndio? Aliyekuwa mwaminifu akapewa nyingine. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu anakufanya kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa. Kwa hiyo nimesema katika hatua hii ambayo nipo, nataka nifanye uaminifu kwa Mungu, aone sababu ya kunipeleka level nyingine kikubwa ya kiroho hii ambayo nipo.
Ndio. Peleka kiwango. Sawa sawa. Sasa mama, unajua yani kiukweli mimi sichoki, yani natamani niendelee kukuuliza zaidi.
Yeah.
Lakini tuambie kwamba kwa utamaduni au hali ya maisha ya sasa, kuna changamoto gani zinaikumba sana tasnia ya muziki wa Injili? Nihamie kwenye muziki sasa, ama kazi, huduma yoyote ya Injili. Ni changamoto gani kubwa yani zipo?
Changamoto kila eneo zipo. Hata Yesu alisema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, Kila eneo, kila kitu kina changamoto. Kwa mfano, unaweza kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wako akala. Lakini mtu anaweza akasema changamoto ni fedha, anaweza akafanya chochote kile kwa ajili ya kitu fulani. Let's say sio mtoto, kitu fulani ambacho anakiona kwake ni best. Kwa hiyo kikubwa ni kipaumbele. Kwa hiyo kipaumbele kikiwepo, changamoto wakati zinafifisha. Nikisema changamoto zipo, of course mtu atakwambia fedha, atakwambia sijui whatever mtu anaweza kufikiria, lakini mimi ninachoamini kwamba kipi gani umuhimu wa kitu unapunguza vikwazo, na vikwazo Biblia inasema hakuna jaribu isiyokuwa na mlango. Kwa hiyo changamoto yoyote ina solution ndani yake. Kwa hiyo mimi kwa uimbaji ni changamoto ambazo zipo kila sehemu, hata kwa mfanya biashara let's say unakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona ni vitu vidogo, hata kuvisemea tu kama ni changamoto sijaviona, kwa sababu hata kama ulikuwa mwanafunzi kuna vitu fulani ambavyo lazima uviface ili uweze kumaliza ile shule yako. Biashara kadhalika, hata kwenye uimbaji ni vitu vidogo ambavyo vipo. Kwa hiyo havipaswi kuwa kama eti mtu aseme mimi leo nimeshindwa hapa kwa sababu ya changamoto fulani. No, it's not. Ni vile mtazamo wako kwa ajili yani kipaumbele chako. Yes. Ukitaka kurekodi video na unataka, utaona ni changamoto, utalima vinyungu utafanya chochote, at the end utafanikisha.
Unafanikiwa kile ambacho unakitamani.
Umeona? Lakini ukiona kwamba ni kubwa sana, jua kwamba priority yako haijawa kile kitu. Basi yeah, kwa sasa changamoto na gauni nimevaa, of course. Hii gauni nikiuza naenda kurekodi studio.
Wow. Jamani, mpenzi mtazamaji wa Gospel Matters, leo najifunza vitu vingi vizuri, hasa hiki kitu kinaitwa kipaumbele.
Yeah.
Nini kipaumbele chako wewe? Yaani kumbe kipaumbele chako ndo kinafanya kitu fulani kwa ukiwe changamoto ama la.
Yeah.
Kwa usilalamike, usilaumu. Wakati wewe unasema fedha ni changamoto kwako, mwingine anasema this is not, ni kitu kidogo. Kwa hiyo kipi umekipa kipaumbele?
Yeah.
Unasema mimi sina kitu, siwezi kufanya kitu fulani, lakini unafanya vitu vingine na unatumia fedha. So hauwezi kusema kwamba fedha ni changamoto. Kwa hiyo mpendwa, kipaumbele chako ni nini?
Chako for sure.
Yeah. Na kabla hatujaelekea mbali zaidi, tunatamani kupata kionjo jamani, tumeongea vitu vingi. Yaani hapa mimi nilikuwa natamani nisikie ile kutana, Goliati ama nini.
Yeah.
Hebu tupe kionjo sasa mama, tujue kwamba huyu mama Vaileth Mwaisumo anafanya kazi hizi na hizi.
Yeah. Nashukuru, huu ni wimbo ambao upo kwenye albamu mpya ambao haujatoka officially na unakwenda kutoka. Ni wimbo, yes, ni wimbo ambao ni mkubwa kwa maana ya kwamba ukubwa wa kiroho, vile Mungu alivyokuwa amenipa habari ya huo wimbo, kiangalia maneno yake yana ukubwa sana kiroho.
It's coming soon.
Wimbo mzuri ambao mtazamaji ukiona mwenyewe naamini utakubariki. Yupo huyu unayemuona mtangazaji yupo pale. Actually yupo. Ni video ambayo naenda kuirelease soon, wataiona. Na nataka niwape kidogo kionjo ili waone. Tunaanza tu pale kwenye chorus. Mungu wa mbinguni hafundishwi kazi, hafundishwi na, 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 na.
Kazi.
Mungu wa mbinguni, oh, hey,
Kazi.
hafundishwi kazi.
Kazi.
La, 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 la. Kuna vikao wamekaa maadui zako, lengo kukutoa kwenye nafasi yako, hawataweza.
Aha. Mama. Jamani, jamani, humu ndani ya studio ni raha tu. Yaani kwa Yesu sasa mimi nasema ni raha.
Yes.
Wakati wengine duniani kule wanajipa raha kwa namna tofauti tofauti, sisi ndani ya Yesu tunasema ni Yesu tu amebaki mwenyewe katika jambo lolote, katika kitu chochote.
Yes. Ni kweli kabisa. Amebaki Yesu.
Yesu tu. Yaani duniani hapo utasema mimi sina mtaji, ukamwambia baba yako, mama yako, mjomba, shangazi, wakakaa pembeni, lakini yupo aliyebaki.
Anakupa Yesu anakupa.
Umemuuliza kwenye hiyo shida ulionayo, umemuuliza. Ha?
Wacha.
Hashindi na lolote, hashindi na chochote, wewe mshirikishe tu.
Wacha. Amina.
Kitu kingine mama, kabla hatujaagana, tunataka kufahamu labda hizi kazi sasa, nje ya kwamba nimekuja kanisani kwako, ninaweza kuzipata wapi?
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii aidha na sehemu tofauti tofauti, tunazipataje? Tunazipata wapi?
Kwa kweli hilo ni swali zuri na ni point, kwa sababu dunia ilipoelekea sasa tena sio dunia ya nini, ya CD. Umeona? Ni dunia ambayo imekwenda kwenye digitalize. Vitu vingi sasa vimekwenda kwenye digital. Kwa hiyo hilo ni swali la msingi, usingeniuliza ningekukamata. Mimi napatikana kama jina langu lilivyo, Vaileth Mwaisumo, YouTube na chaneli yangu pale. Tafadhali, tafadhali sana mpendwa mtazamaji, please Subscribe. Lakini pia mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la VAILETH MWAISUMO, pale utanipata. Lakini pia Facebook hivyo hivyo. Na huko ninahubiri kweli kweli, ninahubiri. Kwa hiyo usione kwamba nienda YouTube nikasahau Instagram, kote jamani ni VAILETH MWAISUMO YouTube. Tafadhali, tafadhali mtazamaji wa Alama TV, please go and subscribe.
Don't forget. Tunashukuru, yani nilikuwa natamani, maana sio mimi tu. Naamini kwa hivi vionjo tulivyovipata hapa kuna mtu anatamani.
Alafu kuna mengi mazuri yanakuja, tafadhali, tafadhali subscribe. Kuna mengi, kuna mengi. Hebu nisiseme eti iwe surprise. Kuna mengi ukisubscribe, bonyeza kengele notification, ikitoka tu kazi mpya unaipata.
Wapenzi watazamaji wa Alama Online TV, ndani ya kipindi cha Gospel Matters leo tulikuwa na mama mwinjilisti haswa, ametupiga yani ile nyundo inasema kipaumbele. Mimi nimetoka na kitu sijui wewe, lakini mbali na hivyo tunasema usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Alama Online TV ili uweze kupata vipindi vizuri na vya moto zaidi. Lakini pia tunasema shukrani kwa CCM Nyama Choma ambao wametupa nguvu ya kuweza kukirusha kipindi hiki hewani, hata wewe umeweza kukitazama. Wasiliana nao kwa 0766355649. Watakufikia mahali popote ulipo mjini Mafinga kwa mahitaji ya kuku, nyama choma, mtula, chipsi ama kitu chochote, chakula kizuri. Basi wasiliana nao, watakufikia mahali popote mjini Mafinga. Lakini kabla hatujaondoka sasa, mama, unatupa nini? Una neno gani la kutuambia sasa sisi watazamaji?
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Kwanza nishukuru Alama TV kwa hii nafasi ambayo imenipatia. Nasema sana asante, Mungu azidi kukinua hiki chombo kwa utukufu wake. Lakini niseme ninashukuru watu ambao wananishika mkono kwenye kazi zangu, kwa sababu hapa nimefika kuna watu ambao wananisupport sana. Namaanisha kwa mashabiki, kuna watu ambao wanaona sababu ya kunifollow, wamenifollow. Ninawashukuru sana watu ambao nikisikia kazi imetoka, yani moyo unafanya pipi pipi pipi, hii kazi wanatazama. Jamani, ninawashukuru sana. Bila wao mimi kufika hapa, hata nimefika, hata kama wengine wanaona padogo, kwangu ni pakubwa by the way. Kwa hiyo hata kufika hapa ninamshukuru Mungu sana, na naomba mtu ambaye bado afanye. Kwa hiyo ninashukuru sana, lakini pia naomba maombi. Naomba maombi kwa sababu maombi yatanipa nguvu ya kufanya. Duniani kuna mambo mengi sana, shetani hapendi ufalme wa Mungu usimame. Kwa hiyo ninaomba sana kabla ya kufanya chochote, ukiona kitu pamepungua, wewe omba, patajazwa.
Ulikuwa nami LeahNashon tangu mwanzo hata sasa tunapomalizia kipindi chetu kizuri. Namalizia kwa kukumbusha vitu viwili muhimu: kipaumbele, lakini tumeongezewa maombi. Ukifanya hivi vitu viwili, kipaumbele chako alafu ukaingiza maombi, basi mambo yatakwenda sawa. Hautakuwa na kikwazo chochote kwenye huduma yako ama katika kazi yako ama katika jambo lolote unalofanya. Kipaumbele plus maombi. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Karibu tena mpaka wakati mwingine tutakapokutana ndani ya Gospel Matters katika Alama Online TV. Kwa heri.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na CCM Nyama Choma Mafinga.
Gospel Matters. Gospel Matters.